Sema kipindi hiki kwa kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi katika namba ambayo unaiona kwenye runinga. Lakini kumbuka leo hii tunakwenda kuzungumzia mada moja, tunasema siku ya kutotumia tumbaku duniani. Je, wewe ni mtumiaji wa tumbaku? Inawezekana pia unaweza kuwa mtumiaji, lakini pia ni unafanya kilimo cha tumbaku. Je, unajua madhara ya tumbaku unayolima kwa Tanzania na watumiaji tumbaku duniani kote? Leo hii wageni wangu watakaofafanua haya si mwingine naye Mama Lutgard Kokulinda Kagaruki, yeye ni mkurugenzi mtendaji kutoka Tanzania Tobacco Control Forum, yani chama cha kudhibiti matumizi ya tumbaku Tanzania. Amepatana na mwanadada Suma Mwaitenda, yeye ni mratibu kutoka chama hicho hicho, yani Tanzania Tobacco Control Forum, yani chama cha kudhibiti matumizi ya tumbaku Tanzania. Wako hapa kutoa elimu na kutoa shime kwa Tanzania kutotumia tumbaku. Lakini je, chama hiki kinatoa kauli gani kwa Tanzania hasa katika kilimo cha tumbaku ambacho tunafahamu kinachangia pato katika uchumi wa taifa? Wanakaja kuzungumza juu ya hili, tuwasikilize wao. Lakini kumbuka, baada wao kuwasikiliza, utakuwa unapata nafasi ya wewe kuuliza maswali, kutuma ujumbe mfupi, na wewe pia utuambie una uthibitisho gani au hapo nyumbani wewe ni mtumiaji wa tumbaku unatoa rai gani? Naamini anayetumia tumbaku kwa njia moja ama nyingine atatoa ushuhuda mzuri sana na mageni amemkuta yeye pia amemkuta na azungumze. Achilia mbali wewe unauza, najua mfanya biashara utaangalia zaidi biashara, lakini tunaangalia hapa tija na faida kwa kila Mtanzania mmoja mmoja juu ya matumizi ya tumbaku. Nikaribisha kidogo wageni wangu sasa tuzungumze pamoja. Karibuni sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Watanzania wako tayari kufuatilia, serikali iko sambamba kabisa kusikiliza tukizungumza juu ya kudhibiti matumizi ya tumbaku. Mama Kokulinda Lutgard Kokulinda, naomba nitaje majina matatu yote vizuri. Lutgard Kokulinda Kagaruki, ninaomba tuzungumze pamoja, tuambie wewe unaweza kututea utangulizi wa kipindi hiki. Karibu.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, kama ulivyosema, kesho tarehe 31 Mei huwa ni siku ya kutotumia tumbaku duniani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni siku ambayo Shirika la Afya Duniani lilichagua, ni siku ya kuhamasisha dunia nzima. Na hii ilitokana baada ya kutambua kwamba kwa kweli tumbaku ni janga la kimataifa. Ni siku ambayo inawakumbusha binadamu wote madhara yanayotokana na tumbaku.
Ndio.
Ni siku ya kukaa pamoja na kuangalia tunafanyaje. Na katika kupambana na hili janga la tumbaku, Shirika la Afya Duniani lilisaini mkataba, lilitoa mkataba wa kudhibiti matumizi ya tumbaku wa kimataifa. Kwa Kiingereza inaitwa WHO Framework Convention on Tobacco Control. Na huu mkataba nchi zote ambazo ni wanachama wa Shirika la Afya Duniani wanategemewa wa usaini na kuuridhia. Na mpaka leo nchi 180 duniani ambazo tuseme ni asilimia 90 ya binadamu wote wa dunia zimeridhia mkataba huu. Kwa hiyo unaweza ukaona nchi zilivyokumbatia. Na huu mkataba una vipengele vingi tu vya kuweza kusaidia kuweza kuhakikisha kudhibiti matumizi ya tumbaku kwa uhakika. Yani ni sheria ya kimataifa kwanza tukubaliane. Alafu kwa hiyo ina articles, zile kanuni. Sasa ndani ya hizo kanuni kuna zile muhimu. Kuna 5.3 inayozuia makampuni ya tumbaku yasiingilie sera za afya hasa za kudhibiti matumizi ya tumbaku. Kuna namba 6 inayoyataka mataifa yaongeze sana kodi ya tumbaku kusudi wale watu ambao wana ni price sensitive, sijui kwa Kiswahili kizuri, vijana maskini na wazee ndio wavutaji wakubwa washindwe kununua. Kuna article kanuni namba ya 8 inayozitaka nchi ziwakinge wasiovuta dhidi ya moshi wa tumbaku, kwa sababu tumbaku duniani kwa mwaka inaua watu milioni 6, lakini pia inaua watu 600,000 wasiovuta lakini wanaovutishwa moshi wa tumbaku. Alafu kuna kanuni ya 11 inayoongelea kuhusu ufungishaji wa pakiti za tumbaku. Na ndiyo kauli mbiu ya mwaka huu. Pakiti unavyoifunga ndivyo inavyomvutia mnunuzi na mtumiaji. Sasa kwa nchi za wenzetu ambazo zimeshikilia vizuri kanuni ya 13 inayozuia matangazo na promosheni na ufadhili, unakuta hamna matangazo, hamna nini. Tangazo pekee linalokuwa limebaki ni ile paketi utakavyoilemba.
Sasa wenzetu wakaja na mkakati kwamba hii paketi ukiwekea madhara yakaonekana juu ya paketi, itaweza kuwafanya watu waogope, wajue kwamba tumbaku ina madhara. Kwa hiyo mwaka huu ni kauli mbiu ni kwamba tujitayarishe kwa paketi zisizo na urembo wala matangazo ya tumbaku. Australia ndio walianza nayo mwaka 2012. Paketi nzima unakuta kwa mfano ina pafu lililoathirika na saratani kwa ajili ya kuvuta, au lina mtoto ambaye ameumia akiwa tumboni kwa mama, au mdomo uliokwisha kwa ajili ya saratani. Sasa kijana au mtu yoyote ambaye hajaanza hatavutiwa na ile paketi. Unajua ni tofauti ukifikiria kwa mfano zile paketi zetu embassy zinavyong'aa, hata zile za nje Dunhill zinapendeza, lakini ukiwa na maonyo ya uhakika, basi yale yanawafanya watu waogope. Hata mtu ambaye hawezi kusoma anaweza kuona zile picha. Ukifikiria tumbaku zetu, paketi zetu sisi zina viandishi vidogo sana, tumbaku inadhuru afya yako, na huku juu ni wa urembo tu. Kwa hiyo mtu mpaka aweze kuiona ile, kwanza haoni, anaona ni paketi nzuri inapendeza, anaiweka mfukoni, lakini sidhani kama utaona starehe ya kuweka paketi mfukoni yenye mdomo uliomwagika kwa saratani. Au wewe baba uko nyumbani una mama na mimba, unafika unatoa paketi yako, Ehe, mjamzito.
Mama mjamzito.
Unaweka paketi pale inayoonyesha mtoto aliyoathirika tumboni, alafu unamuuliza mpenzi wangu, mimba yetu inaendeleaje? Na ile paketi anaiona, utadhubutu kuipeleka nyumbani? Kwa hiyo hivi wenzetu, na tangu 2012 Australia wameona mafanikio makubwa sana kwenye kushuka kwenye matumizi hasa kwa vijana, na sasa nchi nyingi tu zimeiga. Mwaka huu Uingereza, United Kingdom, mwaka huu Mei wataanza kutoa hayo mapaketi. Ufaransa wako tayari. European Union sheria inatoka, Ireland inakuja, Norway, Hungary, Slovenia, Singapore, Canada zote zimekuja na hayo. Sasa sisi kwetu kwa kweli niseme tunasononeka kwanza, kwa sababu kwanza hatuna sheria, na nikwambie ndani ya Afrika Mashariki ni sisi tu ambao hatuna sheria madhubuti ya kudhibiti matumizi ya tumbaku. Ndani ya Afrika Mashariki ni sisi tu ambacho kilimo cha tumbaku kinapanda kama moto wa msituni, wildfire. Kenya, Uganda wameshusha sana kilimo chao cha tumbaku. Rwanda, Burundi hawana tumbaku ya biashara. Sisi kati ya mwaka 2010 mpaka 12 kilimo chetu kimepanda kwa asilimia zaidi ya 200. Sio kitu cha kujivunia, kwa sababu tumbaku, mkulima anayelima tumbaku ni kama mvutaji, anaugua magonjwa yale yale yanayosababishwa na tumbaku. Na hapa tunaongelea magonjwa yasiyoambukizwa: saratani, moyo, kisukari, magonjwa sugu ya kifua. Hayo ndio ya msingi. Hatujaongelea ile kupunguza nguvu za kiume, hatujaongelea vidonda vya tumbo, hatujaongelea watoto kuathirika tumboni, mengi tu unaona. Sasa mkulima, ile njia nzima ya kushika lile jani kwanza, lile jani bichi, kuna green tobacco sickness ambayo wanasikiaga kichwa, wanatapika, alafu kuvuna, kukausha, kufunga, wanakuwa nao wategemezi. Na Mtumba asilimia 75 walituambia wanavuta gozo la shambani. Kwa hiyo wote wale ni wagonjwa wakulima wa tumbaku. Tumbaku inatumia kuni nyingi sana kuikausha, wacha ile ya kufyeka, kulima, kutengeneza yale mabani, lakini kuni nyingi sana kwa ajili ya kuikausha. Kwa hiyo kote kunakolimwa tumbaku ni majangwa. Nenda Tabora, ni jangwa, mito yote imekauka. Wamama na mabinti wanatembea usiku kucha, wanabakwa, wanakutana na wanyama wakali wakitafuta maji, sio ya kupeleka nyumbani, ya kutengeneza vitalu vya tumbaku.
Unanipata hapo?
Ndio, napata vizuri.
Alafu kipato sasa, watu wana